Mambo vipi unayenifuatilia? Hapa ni DDF Herbal Clinic kutoka jijini Mwanza. Siku ya leo kuna kitu kizuri sana nimekuandalia na natamani uongeze sauti kwenye runinga yako au kwenye kompyuta yako au kwenye simu yako ili uweze kunisikiliza vizuri. Ni faida kubwa sana kama sio kwako, kwa mzazi wako. Kama sio kwa mzazi wako, basi kwa rafiki yako, jirani yako, mke wako, mume wako, mtoto wako. Kwa yoyote mwenye maradhi yoyote yanayomsumbua. Leo tumekuja na kitu kingine amazing. Tumekuja na kitu kingine amazing. Kama unafanya dialysis, kama unafanya chemotherapy, kama unatumia dawa za pressure, kama unatumia dawa za sukari, kama unatumia dawa zozote za tezi dume, kama unapata yale magonjwa ambayo watu wengi wanavimba tumbo, hebu nakuomba tafadhali. Yaani ni maradhi yote ambayo yanakusumbua. Tuko pamoja na madaktari ambao ni mahospitali ya serikali, lakini sisi ni matabibu kutoka hospitali za tiba mbadala. Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo tunavifanya kupitia tiba mbadala. Leo niko na kitu kimoja amazing, konki bala. Hiki kitu kilichoko hapa ndani, niko na mwenzangu hapa, tutakwenda kuzungumza naye, atakwambia ni nini, kinafanya nini na kinasaidia nini kwenye miili yetu. Ongeza sauti ili uweze kutusikiliza. Niko na mtabibu mwenzangu hapa ambaye anajulikana kwa jina la Ackson. Nikwambie kidogo tu, tulivyopatana na huyu tulimpata kwenye mazingira fulani magumu sana. Wakati tunampata vifaa vyake vilikuwa vimeibiwa, hivyo tuliweza kununua vifaa ambavyo ameanza navyo kazi. Atatuambia yeye alitokea wapi mpaka kufika kwetu na kazi zake alizokuwa akifanya kupitia vifaa kama hiki ambacho unakiona. Karibu ndugu Magai, mtabibu wetu. Tunaambiwa mara tusijiite madaktari, lakini mimi nilipewa hata kale ka honorary doctorate. Kwa hiyo mimi najiitaga Dr. Flora kupitia kile cheti nilichopewa cha honorary doctorate. Kwa hiyo wewe na wewe fanya vizuri ili na wewe upate kile cheti cha honorary doctorate. Nianze kukuita Dr. Ackson. Hakuna kinachoshindikana.
Asante sana, asante sana,
Lakini leo ninaomba nitumie jina la mchungaji.
asante sana.
Karibu sana. Hebu jitambulishe majina yako vizuri kwangu sasa, na wale ambao hawajawahi kukuona waweze kukufahamu, kwa sababu kuna wagonjwa ambao wanakufahamu, kuna wengine hawakufahamu.
Mi naitwa Mchungaji Ackson Magai Muleba,
Ndiyo, Mr. Ackson.
ni mtumishi wa Mungu.
Asante mchungaji.
Asante.
Kabla hatujakwenda kwenye ule uchungaji, hebu kidogo angalau nipate historia yako, kwa sababu mpaka unakuja tunakufahamu wewe, tukaanza kufanya kazi na wewe, ulikuwa umetokea kwenye mazingira fulani ambayo yalikuwa kidogo yamekufanya ukashake. Tupate ka historia kama maisha yako angalau tu kifupi.
Kwa ujumla nimefanya kazi hii za utabibu kwa muda mrefu, lakini bahati mbaya nilikutana sintofahamu mbele ya maisha, katika utafutaji wa maisha, nikajikuta nimechanganywa na watu, nikavamiwa na majambazi, wakachukua vitu vyangu vya kufanyia kazi. Mashine zote nilizokuwa nafanyia kazi zikachukuliwa na majambazi. Hicho kikawa chanzo changu mimi kutikisika. Baada ya kutikisika nikashindwa kusonga mbele. Bahati nzuri Mungu ni mwema, akafanya makubwa linaloshindikana kwa binadamu, Mungu anaweza, kwa sababu Mungu anasema hakuna jambo linaloshindikana kwake.
Kwa Mungu haliwezi kushindikana. Ndiyo.
Mungu akafungua njia. Baada ya kufungua njia ndio akasababisha leo hii nimekutana na mtaalamu katika DDF.
Asante sana mchungaji Ackson. Mtazamaji, kama ulivyomsikia amekuambia kwamba alipata mtikisiko kidogo kabla hajakutana na sisi, na kwa kipindi hiki yuko hapa DDF, lakini maisha yake na familia yake yapo mkoani Geita. Kwa hiyo tunafanya naye kazi kwa temu. Tunamchukua ndani ya wiki, anakaa wiki moja then anarudi kwa familia yake. Lakini pia akiwa kwa familia yake zile wiki tatu anazokuwa kwa familia yake, ana uwezo wa kuhama kwake na akaenda kumfata mgonjwa popote alipo. Sasa tunarudi kwake atuhadithie hizi mashine zinafanya nini kwenye mwili wa binadamu. Tumerudi kwako mchungaji. Hebu tuambie hiki kitu, mimi mwenyewe naona maajabu kwa sababu unajua tuna zile dawa zetu za kiboko ya mfupa ambazo watu wanachua na mtu anapata relief. Yaani maumivu yanakwisha. Lakini yale maumivu yanapoisha anaweza kakaa miezi miwili mitatu, yale maumivu yanaanza tena kurejea. Kwa hiyo unajua kinatupa changamoto kumwambia endelea, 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 lakini anapokutana na kitu kama hii mashine inakwenda kuondoa lile tatizo Kabisa. Lakini pia tuna habo nyingi ambazo zinasaidia ini, saratani, figo, zinakwenda kumsaidia kupambana na zile dawa anazokunywa za kutoka kwa hospitali, akichanganya na hizi hebo zetu zinamsaidia kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kupitia mashine hii ambayo wewe umeitumia kwa muda mrefu, tuambie inafanya nini kwenye mwili?
Dr. Flora, mashine hii inafanya maajabu. Inaondoa seli zilizokufa katika mwili wa binadamu. Ni matibabu ya mawimbi. Ni matibabu ya mawimbi, inaondoa seli zilizokufa katika mwili wa binadamu, inaondoa tishu zilizokufa, alafu inanyanyua seli zilizodumaa na inatengeneza na mfumo wa mwili wa binadamu unakuwa safi.
Okay.
Ina uwezo mkubwa wa kutibu matatizo yote yaliyotokana na matatizo ya uvimbe, aina zote za uvimbe,
Okay. Ukisema uvimbe it means kuna uvimbe wa zile za wanawake fibroids, kuna uvimbe wa kidonda, kuna vimbe nyingi.
uvimbe wa aina yoyote, uvimbe wa aina yoyote ile, uvimbe wa kansa, uvimbe wa tezi dume, uvimbe wa kwenye kizazi ambazo ni fibroid, na hata katika uvimbe wa majipu, inatoa matibabu.
Kuna wa saratani vile vile. Okay.
Bado inaondoa maumivu mahala popote, hata kama mtu amepata jeraha na hata kama mtu ameteguka, ina uwezo mkubwa kuondoa hayo maumivu.
Na kama mtu amevunjika ameshafungwa ile POP, baadaye akaenda akaondolewa ile POP, ule mfupa sasa umeunga kwa kutumia POP, lakini maumivu pale bado yapo. Hiyo inamsaidia nini?
Ina uwezo mkubwa kwa sababu kazi yake inaondoa seli zilizokufa katika eneo husika, inazalisha seli mpya na tishu mpya. Kitendo hicho kinasababisha mfumo, kama ni mfumo wa mifupa, uanze kufanya kazi zake kama kawaida.
Okay.
Ndio.
Na nikuulize Mchungaji Jackson, katika kazi zako ambazo umepita, umekutana na kuna maradhi makubwa kama saratani ni ugonjwa mkubwa ambao yani kiukweli wakiumwa watu saratani 10 wakipona 5 ni kudra za Mwenyezi Mungu. Lakini pia ugonjwa wa figo. Umeshakutana na wagonjwa wenye magonjwa makubwa kama hayo? Ni magonjwa gani uliwahi kukutana nayo ambayo ni makubwa kama hayo ambayo nimesema?
Kwa ujumla katika magonjwa yote sugu, kwa kutumia hii mashine nimekutana na watu wenye matatizo ya figo, nimekutana watu wenye matatizo ya ini, nimekutana na watu wenye matatizo ya kansa, nimekutana na watu wenye matatizo ya uvimbe kwenye kizazi, nimekutana na watu wenye matatizo ya tezi dume, lakini imetoa matokeo mazuri na bado nao wagonjwa ambao naendelea nao kwenye matibabu. Bahati nzuri watu wote bado wanaendelea na matibabu, wengine wameshapona, wengine wote wameshamaliza dozi zao, ni wazima, wanaendelea shughuli zao.
Kwa mfano, ukikutana na mgonjwa ambaye tayari ana saratani na anaendelea kufanya chemotherapy, mionzi, huyu unafanyaje?
Bado ninashauri, ninaendelea kumhudumia kwa kutumia mashine hii, mashine yetu hii ya mawimbi, ya matibabu ya mawimbi. Naendelea kumhudumia, atatumia hiyo chemotherapy, lakini bado tunaendelea na matibabu ya mawimbi. Mwisho wa siku inafika mahali hata matibabu ya chemotherapy anaacha, anaendelea, atakuwa amepona kabisa huyu mgonjwa.
Kwa hiyo anamaliza yale matibabu yake ya chemotherapy, anakuwa tayari anaendelea na hii na ugonjwa unakuisha.
Anaendelea na matibabu haya ya mawimbi, ugonjwa unaisha moja kwa moja.
Na kuhusiana na mtu wa figo, figo pia zinatesa watu sana. Ukuta mtu amefanya dialysis hata miaka 4,
Kwa uzoefu nilionao, kwa mgonjwa yote ambaye ana tatizo la figo, ikizidi sana ni miezi 4 tu mtu amepona, kulingana na jinsi tutakavyokuwa tumemhudumia.
figo zake zimefeli zote. Na ndio tuna zile habu ambazo anatumia, lakini pia anapata mashine. Na huyu sasa ameambiwa lazima abadilishiwe figo. Huyu anatumia muda gani kuhakikisha zile seli zilizokufa zinaondoka na unazalisha seli mpya kwa kutumia mawimbi?
Kwa kiwango cha juu tunachukulia miezi 8.
Miezi 8, kwa sababu ugonjwa wake ni critical.
Ni tatizo kubwa, kwa sababu tunafuatilia kanuni ya mfumo wa seli.
Ndio.
Kuna seli zinazokufa kila baada ya siku 40, kuna seli zinazokufa kila baada ya miezi 4. Kwa hiyo kwa kufuatia hiyo kanuni, hatua ya kwanza hiyo miezi 4, hatua ya pili ni kurutubisha zile seli zote ambazo tumeshazalisha. Kwa hiyo mfumo wake wa figo unarudi mahala pake kama kawaida, hawezi kufanyiwa kubadilishiwa figo.
Nikuulize swali lingine.
Kwa wagonjwa walioko mbali, mimi naamini hapa kuna wagonjwa wako Marekani wanatutizama, kuna wagonjwa wako huko Oman, kuna wagonjwa wako nchi nyingi tu, lakini pia kuna wagonjwa ambao wako Tanzania. Tuchukulie mfano mgonjwa ambaye yuko Dar es Salaam, tunafanyaje ili aweze kupata matibabu? Maanake matibabu haya ya mawimbi sio watu wote wanayajua, na wewe unakaa Mwanza, DDF Herbal Clinic na Geita. Tukipata mgonjwa ambaye yuko mbali tunafanyaje?
Tukipata mgonjwa yuko mbali, tuko tayari, mimi niko tayari kwenda kwa ajili ya kumhudumia huko aliko mgonjwa.
Mfano ana shida ya figo, unatumia muda gani kwenda kule? Unakaa kule muda gani?
Ninapokuwa nimeenda kule, ninachukua ikiwezekana ni wiki moja, ninarudi, baadaye tunarudia tena mpaka kufika hatua ya kuja kukamilisha ule muda tunaokuwa tumempangia.
Na ikitokea labda mtu ana uwezo wa kununua hii mashine ya kwake yeye na familia yake, wakati tunampatia hii mashine, wewe unamwelekeza jinsi ya kuitumia, inawezekana?
Nina uwezo wa kumwelekeza jinsi ya kutumia.
Okay.
Ndio.
Da, mtazamaji, ukweli prosesi za kutumia hii mashine ni ndefu, lakini ukiwa unaumwa prosesi ni chache na ni rahisi sana. Kwa hiyo wewe unayenitizama, hii mashine ina bei kidogo, hatuwezi kusema bei hapa. Wewe ambao una shida unaweza tukakupa bei kando ya kamera na ukaelekezwa jinsi ya kuitumia. Lakini wewe ambaye una mgonjwa na unaona kama huwezi kuitumia mashine hii, basi unaweza ukawasiliana na namba zetu naziona, ili tuweze kumwandaa Dr. Magai ambaye ni mchungaji aje kukusaidia hilo. Nalotamani sana ni aweze kufika amsaidie Mungu. Nimeangalia watu ambao wamepita kwake, wengi wamepona. Anaendelea kutumia dawa zake za sukari, anaendelea kutumia dawa zake za saratani, anaendelea kutumia dawa zake za figo, ini, moyo, tezi dume, lakini mwisho wa siku hii ni habo. Hii ni tiba mbadala, inakwenda kumsaidia kuinua zile seli ambazo zimekufa na anatengeneza seli nyingine mpya kabisa. Let's say umekutana na mgonjwa, sio tu lazima awe ni mgonjwa wa ugonjwa gani, mgonjwa yoyote unayekutana naye, cha kwanza kabla hujamhudumia unaanza na nini?
Nahitaji kuangalia uzito wake na urefu wake, alafu na changamoto ya tatizo lake alilonalo. Tatizo ni nini? Chanzo cha tatizo. Nikishatambua chanzo cha tatizo na tatizo nikalitambua, ndio nitajua kwamba nitamsaidiaje mgonjwa huyu.
Okay. Na okay, kwa hiyo ukishajua hivyo uzito, urefu, ugonjwa umekaa muda gani, kwa sababu kama mgonjwa wa figo kuna mwingine unakuta figo zote zimesha feli, kwa hiyo anafanya dialysis mpaka siku atakayobadilishiwa figo.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia mashine hii anaweza akazalisha zile seli zilizokufa kwenye figo na akarudi kuwa kawaida kabisa.
Ndio.
Oh, mtazamaji unayenitizama, najua kuna watu wengi sana wanateseka na ile swala la figo, saratani, ini, moyo, tezi dume, na ni kitu ambacho kikishaingia kwenye familia kinanyima familia raha kabisa. Hasa ukutane na mtu ambaye anaenda kwenye dialysis kila siku na wakati mwingine hawezi tena kutembea. Kwa hiyo atafanya dialysis mpaka pale atakapobadilishiwa figo. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine, mchungaji Jackson, watu wengine wanakuwa hawana uwezo wa kwenda kubadilisha zile figo. Kwa hiyo anatumia habo na mashine hii, anatumia habo na mashine hii mpaka anakuwa sawa.
Ndio.
Basi niko naye na nitaendelea kuwa naye. Na wewe unanitizama unahitaji aje ulipo, tupigie simu. Wewe unanitizama unahitaji kupata mashine hii, vile vile tupigie simu. Kama uko Geita, uko Dar es Salaam, uko Mbeya, uko Ulaya, nchi yoyote uliopo, uko Oman, ni kumwandaa tu kipindi kinachotakiwa ili aweze kukufikia na kumhudumia mgonjwa wako. Hivi Mchungaji Jackson, kwa sisi umeshatufundisha jinsi ya kutumia hizi mashine, tumeshaanza kuwahudumia wagonjwa. Imetokea ukapata mgonjwa yuko Marekani au yuko Oman au yuko nchi za nje, na mgonjwa huyo anahitaji labda kuanzia siku 80 mpaka ngapi? Mpaka 100.
Ndio.
Let's say umeenda ukakutana na mgonjwa ambaye figo zake zimefeli. Huyu anahitaji muda gani?
Inategemea uzito wake utatusaidia kwamba ni muda gani tunahitajika kumhudumia.
Aha. Na ukishajua labda huyu mtu mwenye shida ya figo ana kilo 60 mathalan.
60. Aha. Mtu mwenye kilo 60 wastani ni kama masaa 36 tunahitajika.
36 tu.
36 kama hatua ya kwanza. Baadaye ndio tutahitaji kuchunguza tena. Baada ya masaa 36 atatumia hebo, baada ya kulingana jinsi tutakavyokuwa tumemwandikia. Baada tunarudia tena, tutamweka kwenye habo. Baada ya kumaliza kukaa kwenye habo
Wakati anatumia mashine lakini bado anaendelea na habo.
na habo, akishamaliza kutumia habo anakaa mwezi mmoja na nusu.
Okay. Okay. Haya masaa 36 natamani kujua ni siku ngapi?
Masaa 36 kwa mtu aliye na uwezo mkubwa, ana uwezo wa kuhimili na afya yake ni nzuri, kwa siku ni masaa 8.
Kwa hiyo unaangalia kwanza kilo zake, kilo 60, alafu
Ndio tunakuja kugawa kwa kanuni yetu tunayoitumia kwa huyo mtu mwenye kilo 60, tunajua kwamba tunatumia masaa 36 kama awamu ya kwanza, na hayo masaa 36 ni kama siku 4.
Hebu acha tukalkulate hapa. Tunachukua 36 alafu tunaigawa kwa ngapi?
36 gawa ya 8.
Tunagawa kwa 8. Okay, tunapata mgonjwa ambaye ni critical, ambaye ana ugonjwa ule mkubwa. Magonjwa makubwa ndio hayo: figo, saratani, ini, moyo, tezi dume, magonjwa kama hayo na mengine mengine ambayo labda kama hiyo wanawake wengine wanapata ile wanapata shida kwenye ini, tumbo linajaa. Ndio haya ya masaa 36 kutokana na kilo zake.
Kutokana na kilo zake
Kwa hiyo kama na zaidi ya kilo 60 pia zinabadilika.
zinabadilika,
Mtazamaji, ukiwa na kilo 60 au mgonjwa wako ana kilo 60 na akaingia kwenye process au kwenye hii tiba ya hii mashine, ni kwamba anatibiwa siku 4 na nusu, tufanye ni siku 5. Kwa hiyo una uwezo wa kwenda na ukakaa siku 5 ukamhudumia na ukarudi.
kama nikarudi
Kwa hiyo na kilo zaidi ya hapo pia masaa yanaongezeka, yanabadilika kutokana na mwili wake.
yanabadilika na uzito wake
Mtazamaji, hiki kitu mimi nimekishuhudia kinafanya vizuri, japokuwa prosesi yake kidogo ni ngumu, lakini pia ukiwa nayo ya kwako nyumbani pia itakupunguzia yeye kuja, lakini wewe utakachomfandi ni ile tu anakufundisha, unachukua muda wako vizuri, mnakaa anakufundisha step ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwanza wakati unaanza kufanya na hii mashine, unachokifanya, mashine hii inapuliza kama dryer. Acha nikuonyeshe, lakini muwe makini sana kwa sababu mashine hizi ziko za Kichina pia. Mtazamaji, kufanya matibabu ya hii mashine ni kuna process, na hiyo process lazima uifuate. Ndio maana anatamani awe anakufanyia ukiwa uko karibu, lakini hauko karibu na unayo hii mashine mkononi kwako. Unachokifanya, unaanza na hapa katikati ya kiganja chako. Ukitoka hapa unakwenda kwenye unyayo, katikati ya unyayo wa mguu wako. Ukitoka unaenda kwenye paji la uso. Ukitoka unakwenda kwenye utosi. Ukitoka utosi unakwenda kwenye katikati ya mkono. Hiyo mchungaji inakuwa ni process ya kufungua cell.
ya kufungua seli.
Kwa hiyo akishafanya hivyo mwili wake unakuwa uko wazi. Kwa hiyo akimaliza hapo anaenda kwenye nini?
Hiyo kanuni ya kufungua seli kitaalamu inaitwa acupuncture, kwa maneno acupuncture, inaitwa acupuncture.
Acupuncture. Ehe. Okay.
Ukitoka hapo ndo unaingia katika uti wa mgongo, kutegemea ni tatizo gani unalohusika nalo linalosumbua.
Let's say mtu anauma magoti na ameshaandikiwa kwenda kufanyia operation tayari.
Bado tunapuliza kwenye nyayo kufungua seli zote, tumeshamaliza, tunakuja kwenye uti wa mgongo.
Kufungua cell, hizo process zote. Okay.
Tukimaliza uti wa mgongo tunaenda kwenye maeneo yenye tatizo. Kama ni kwenye magoti ndo tunaenda kwenye magoti,
Kwa dakika ambazo zinatakiwa kutokana na kilo zake.
kutokana na kilo zake, kutokana na uzito wake, kutokana na uzito wake na kutokana kwamba ni tatizo liko eneo gani.
Aha. Oho.
Ndio.
Ya, nimemwelewa sana. Sasa unayenitizama nadhani umeelewa. Sasa unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu. Huyu ni yeye ni mtu unaweza kumbeba ukampeleka popote ambapo anaweza kuja kukuhudumia. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, kuhakikisha unafanya malipo yako kutokana na uzito wako na ugonjwa wako, ili aweze kuja kuweka kambi hapo kwako akufanyie huduma. Lakini kama wewe uko Mwanza, DDF Herbal Clinic tuko nyuma ya Mbijiwe, tunapatikana hapa, unaweza kufika. Ulioko kule Geita, tunakuunganisha moja kwa moja na mchungaji na anakufanyia matibabu. Ulioko Dar es Salaam, nina waheshimiwa wangu kama 10 hapa nikiongea, yani wanarudi huku kichwani tan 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 tan, ambao tumeshawahudumia. Kwa hiyo kupitia mashine hii na una kiboko yako ya mifupa, una habo nyingine unatumia, yani hesabu kwamba mwili wako umekuwa mzuri. Kuna mambo mengine tunaona mtu amefariki tunasema ni mipango ya Mungu. Wengine sio mipango ya Mungu, ni kukosa tu Maarifa. Kuna ule msemo wako mchungaji, unasemaje? Hebu nikumbushe ile slogan yako.
Ninaitwa Mchungaji Ackson Magai Muleba, niko DDF Herbal Clinic hapa Mwanza. Slogan yangu inasema hivi: Tanzania bila umaskini inawezekana, Tanzania bila magonjwa na maradhi sugu inawezekana.
Hiyo ndio slogan yake, anakwambia usikubali kufa kizembe. Unapata matibabu kwa daktari wako, lakini huku unapata haba ambayo inakusaidia, unapona haraka, unarudi kwenye shughuli zako. Na ukiangalia mchungaji, wagonjwa ambao pia wanapita kwetu, sisi tunasaidiana na madaktari pia, sababu kuna watu ambao wanakuja kwetu tunawahudumia na wanapona, wanaendelea na shughuli zao. Sijui aliyesababisha ukaibiwa wewe ni nani?
Kwa ujumla hata mimi sijui kwamba ni nani, sijui kabisa.
Au ulikuwa unakaa karibu na hospitali ukawa wagonjwa wakawa tena waende hospitali wanarudi kwako huko?
Hapana, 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 sijajua chanzo ni nini na shida ni nini, lakini nilichoelewa ni kwamba labda ni majambazi, kama majambazi walikuja kuchukua vitu wakaondoka.
Ilikuwa nini? Wengine wa kawaida. Okay, hatuna la ziada. Fanya mpango wa kuanza kufanya maandalizi ya mchungaji ya kufikia ulipo ili aweze kukuhudumia wewe na familia yako na mgonjwa wako, ili basi uweze kuwa huru. Tunahama hapa, tunahamia ndani ili tukamwone mgonjwa anayeendelea kufanyiwa matibabu, tuone kile kinachofanyika pale. Tuongozane.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.